Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ukitaja wasanii ambao wana mafanikio makubwa sana kuanzia swala zima la mkwanja, lakini pia hata kimuziki, DiamondPlatnumz, Nasib Abdul, Simba Platinum, mtoto wa Dangote huyu mwenyewe kama ambavyo anajiita Chibu D, Chibu D Dangote. Yes, atabaki kuwa namba moja tu of course katika orodha ya wasanii wenye mafanikio zaidi, basi utamweka namba moja hapo kuanzia mafanikio ya kipesa, lakini pia hata upande mzima wa muziki wake kusambaa ulimwenguni. Hilo halina ubishi, ndio maana leo hii tukimuona DiamondPlatnumz ameenda Congo, DiamondPlatnumz ameenda Marekani, ameenda nchi zingine za bara la Ulaya au Marekani, unaona kabisa mapokezi yake yanakuwa makubwa sana. Hii inatokana na ukubwa wake jinsi ilivyo. Sasa moja kati ya sehemu ambazo DiamondPlatnumz amejichukulia ufalme ambao mpaka leo hii inaweza kuchukua miaka mingi sana mtu kuweza kufikia ni ufalme wa YouTube. DiamondPlatnumz ni kati ya wasanii ambao wenye mafanikio makubwa sana Afrika kwenye upande mzima wa digital platform ya YouTube. Naweza nikasema hivyo kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Wizkid, mtu kama Davido, wao wanaongoza kwenye platform zingine huko za Spotify, lakini ukija kwenye YouTube DiamondPlatnumz anapewa ufalme wake kwa sababu msanii ana subscribers wengi sana kwenye mtandao huo wa YouTube, lakini pia ana watazamaji wengi sana. DiamondPlatnumz mpaka sasa ameshapita watazamaji zaidi ya bilioni 1 na milioni 500 kwenye mtandao huo mkubwa wa kustream music pamoja na video, music video ulimwenguni. YouTube ni mtandao wenye nguvu sana kwa sababu utafanya vizuri Spotify, utafanya vizuri sijui Audiomack au iTunes, lakini video yako utaiweka YouTube. Ndio platform ambayo inategemewa zaidi kwenye upande mzima wa YouTube. Hizo zingine huwa zinapokea tu audio, lakini kwa upande wa YouTube yenyewe inapokea audio pamoja na video. Sasa DiamondPlatnumz mpaka sasa ana subscribers milioni 5 na laki 6, lakini ukija kwa upande wa views ana views zaidi ya jumla ya bilioni 1 na milioni 521 laki 494 na 81. Hiyo ni rekodi ya sasa hivi ikiwa ni saa 12 dakika 22 ikiwa ni Septemba 16 mwaka 2021. Sasa nataka nikujuze kitu gani ambacho kimemfanya DiamondPlatnumz apate mafanikio makubwa sana YouTube mpaka kufikisha views hao bilioni 1 na milioni 500, zaidi ya views hao bilioni 1.5 kwenye mtandao wa YouTube. Ni ndoto ya kila msanii kufika hapo, na wengi wamekuwa wakipambana kwa namna moja ama nyingine kufika hapo walipo. Yes, sasa kupitia e-trending yewe ya Rick Media nimeamua nikujuze kama ni msanii pia unaweza ukapitia ukaona hata desa hili wewe uongeze wapi na wewe uweze kufanya vizuri zaidi, lakini pia kama ni shabiki basi utafahamu nini ambacho DiamondPlatnumz amekiapply mpaka muziki wake kufika mbali zaidi, lakini pia mpaka kupata views hawa wengi na kumfanya kuwa msanii aliyetazamwa zaidi Afrika Mashariki na Kati, nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Yes. La kwanza kabisa ambalo limemfanya DiamondPlatnumz kufikia hiyo record ni kutokana na kujiongeza au sema kujiongeza kwenye aina za content ambazo anaziweka YouTube. Najua wasanii wengi wamekalili kwamba YouTube nitaweka tu let's say video zangu au audio zangu. Ndivyo imekuwa kawaida, wasanii wengi wamekuwa wakifanya hivyo. Hata ukimzungumzia Wizkid, ukizungumzia nani, wao wanawekaga tu video, music video, lakini pia wanaweka pamoja na audio zao, lakini kwa upande wa lifestyle ya vitu vingine wao hawaweki. Sasa DiamondPlatnumz ni kati ya wasanii ambao ukitembelea kwenye YouTube channel yake utaweza kupata full package ya kwake yeye, kuanzia behind the scenes za video zake, jinsi ambavyo alikuwa anashoot video zake au ambavyo alikuwa anarekodi nyimbo zake, utazikuta kwenye account yake ya YouTube. Lakini pia ukija kwa upande mwingine DiamondPlatnumz utakuta amekuwekea hata show zake, kitu ambacho kifanyiki kwa wasanii wengine kupandisha shows kwenye ukurasa zao za YouTube, lakini DiamondPlatnumz utakutana na show zake ambazo amezifanya, lakini pia utakutana hadi na interviews ambazo amezifanya kwenye mitandao mbalimbali, yes, na media mbalimbali ulimwenguni. Anapoenda huku, akienda huku kufanya interview, DiamondPlatnumz ataweka hizo content zake zote ambazo anakuwa amezifanya. So ni strategies ambayo DiamondPlatnumz amekuwa akiitumia sana, na unaona kabisa kwamba inakuwa inafanya vizuri zaidi. Lakini pia hata kwa upande mwingine wa kolabo ambazo anakuwa yeye anashirikishwa, basi DiamondPlatnumz anaziweka pia kwenye ukurasa wake wa YouTube. Yes, tumeona kwenye Gere ambao alifanya na Tanasha Donna, DiamondPlatnumz ameweka kwenye ukurasa wake wa YouTube, account yake ya YouTube. So inamuongezea numbers na count tu, na kufanya hivyo inamtengenezea yeye numbers zinazidi kuongezeka. Ukifanya naye collab pengine anakupa condition, bwana, hii ngoma huwezi kunilipa au sio, lakini nahitaji hiyo video yako ikae kwenye account yangu ya YouTube. Ndivyo ambavyo wanafanya, na tumeona wasanii mbalimbali nyimbo zao au video zao zinakaa kwenye akaunti yake ya YouTube kwa sababu tu umemshirikisha DiamondPlatnumz. Na tumeona hivyo hata kwenye wasanii wengine ambao wako chini ya WCB. Yes, ukifanya nao ngoma basi ngoma zinawekwa katika akaunti zao. So imekuwa ni kawaida na kama urithi vile ambao DiamondPlatnumz kawawekea hata watu wake ambao wanafanya nao kazi. Sasa kingine pia ambacho kimefanya DiamondPlatnumz kupata namba hizo za watu ni kuwashirikisha wasanii wenye nguvu. Collaboration ni kitu ambacho unapaswa kuwa nacho makini sana. Sio kila msanii unaweza kufanya naye collab. Au before hujafanya collab na msanii basi unakuwa umeweka malengo yako kwamba huyu msanii mimi atanifikisha wapi? Atatanua wigo wangu wa kimuziki, atanifikisha sehemu fulani. Ndicho ambacho DiamondPlatnumz anazingatia sana, tunaweza kusema hivyo kwa sababu angalia msanii kama Koffi Olomide, ngoma ambayo amefanya naye, unaona imefika mbali sana. Ngoma ya Wa ina views zaidi ya milioni 90 sasa hivi, kitu kama hicho. Inaenda inakimbilia milioni 100 sasa hivi kwenye upande wa YouTube. Angalia ngoma ambayo amefanya lese kama Yope remix ambayo amefanya na Innoss'B, ni ngoma ambayo mpaka sasa ni ngoma ina views zaidi ya milioni 100 kwenye upande wa YouTube. Lakini pia Inama alofanya na Fally Ipupa ina views wengi sana kwenye upande wa YouTube. So amekuwa yuko makini sana kwa watu ambao wanafanya nao collab. Ameitumia hii kama trick ya yeye kupata mafanikio makubwa zaidi na numbers kubwa zaidi ya streams kwenye upande mzima wa YouTube. Lakini kingine, kuwa na wafuasi wengi kwenye mitandao ya kijamii. Yes, DiamondPlatnumz kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati ndio msanii mwenye followers wengi sana kwenye mitandao ya kijamii. Mfano ukija kwenye upande mzima wa Instagram, DiamondPlatnumz mpaka sasa ana followers zaidi ya milioni 13.2. Unaweza ukaona kwamba ni numbers za watu wengi. So hizi numbers za watu ambao yuko nao kwenye platform mbalimbali za mitandao ya kijamii zinamsaidia pale ambapo anaachia wimbo wake, basi kwenda moja kwa moja kuflow kwenda YouTube na kuweka kile ambacho yeye anataka kukipata ambacho ni views. Yes, numbers za watu wengi zinamsaidia sana DiamondPlatnumz kupata mafanikio makubwa. Lakini pia cha mwisho ambacho ningependa kukujuza kuhusiana na sababu ambayo imempelekea DiamondPlatnumz kupata numbers kubwa sana ya watu ni kuwa na timu kubwa ya watu ambao wanafuatilia kazi zake. Mtu kama Kim Kiando. Kim Kiando tunamfahamu ni mtu ambaye ana manage account ya DiamondPlatnumz ya YouTube. So unajua unapokuwa na timu kubwa pia inakurahisishia kazi na kucreate content mpya. Huwezi ukawa mtu mmoja huyo huyo ambaye unawaza upandishe nini kwenye akaunti yako, uwaza ufanye hivi na hivi. So Kim Kiando amekuwa akicheza sana na issue nzima ya YouTube ya DiamondPlatnumz kuhakikisha kwamba inafanya vizuri, lakini pia inaweza kuwafikia watu wengi. Tumeshuhudia na kuona wasanii wengi wakiwa wanalalamika, let's say kama akaunti yangu mara inachezewa, mara hivi, mara vile, lakini all in all inatokana na kuwa na numbers ya watu wachache ambao wana manage kazi zako. Msanii ndio maana anakuwa na management ambayo inahusika na kila kitu kinachomhusu yeye. So kuwa na timu ya watu ambao wanafahamu nini ambacho kinahusiana na media au kinahusiana na promotion ya msanii, basi imemsaidia sana DiamondPlatnumz kufikisha au stream hizo zaidi ya bilioni 1.5 kwenye upande mzima wa YouTube. I hope kuna kitu umekipata. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, nikiwa napewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, bila kuwasahau Webline Computers. Karibu sana, naendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.